Msaidizi wangu kwa lugha ya ishara. Na mamilioni ya Wakenya wamejawa na wasiwasi huku wengine wakilazimika kutafuta makazi mbadala kutokana na athari za mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mengi ya humu nchini. Siku moja baada ya nyumba kuzama na magari kusombwa na maji ya mafuriko, Wakenya wameonywa kujiandaa kwa mvua zaidi. Na kama anavyoripoti hivi sasa mwanahabari wetu Sarafina Robi, mambo si shwari kwa wanaoishi kwenye ardhi za maeneo ya chemichemi.
Vifusi vya mabati na mbao zilizovunjika vimesalia katika eneo ambalo hapo awali lilikuwa makazi ya mamia ya wakazi wa mtaa wa Mathare, Nairobi. Nyumba zilizoharibiwa zipo kwenye kingo za mto Nairobi.
Because we should give riparian equal, it should be left for when there is swelling. You know, when the river takes its own course, you cannot avoid it. There should be 30 meters, radius 30 meters. The other side, both sides, there should be 30 meters. So the government has not enforced it.
Veronica Kerubo anamwomboleza rafiki.
Kuna mama wetu mwenye tunakuanga naye kwa kikundi ya mothers. Juu yeye ndiye alikuwa anatusimamia kwa kikundi ya mothers. Amezama na maji na watoto wake. Ndio tumekuja kumuomboleza mahali hapa.
Wakazi wanasema wanahitaji usaidizi.
Napendelea serikali ibebe jukumu ya kutoa hawa watu mahali hapa. Wasipendelee watu wanaishi mahali hapa ni kuzuri.
Katika eneo la Syokimau tunayapata majengo mengi yaliyochorwa alama ya kubomolewa. Na ili kupunguza athari za mvua inayoendelea, baadhi wanachimba mitaro ya kurekebisha uharibifu uliosababishwa kufikia sasa. Wakazi wa Athi River na viunga vyake wameonywa kuhama kutoka kwenye ardhi ya chemichemi ili kuepusha majanga.
Wale wanajenga kwa mto, Kawaya amesema sitarudia. Ni lazima pia we take action against them.
Lazima tukubaliane kwamba kuna wale matajiri wengine ambao wanafanya mambo kiholela holela ambayo ina cause mafuriko ambayo inafanya watu hata waweze kupata floods.
Hii mvua bado iko mpaka next June. Mnajua June, second week of June.
Uko mahali na unaona uko karibu na mito na inaendelea kujaa maji, tafadhali muendee assistant chief.
Kama iko mtoto uniform yake imeenda, watakubaliwa kwenda kwa shule bila uniform.
Katika kaunti ya Narok, kundi la mashirika tofauti kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu nchini linatafuta miili ya wanafunzi wawili wa chuo kikuu cha Masai Mara waliozama kwenye mto Enkare, Narok.
Tunaendelea bado mambo ya zoezi la kufanya kuokoa ama kupata miili.
Na ili kupunguza athari ya mafuriko katika kaunti ya Homa Bay, bunge la kaunti hiyo limepitisha bajeti ya ziada iliyotenga shilingi milioni 387 kwa idara ya maji, usafi wa mazingira, unyunyuziaji maji mashamba, mazingira, kawi na mabadiliko ya tabia nchi. Idara ya utabiri wa hali ya hewa imesema mvua kubwa inayozidi milimita 40 katika saa 24 zijazo inatarajiwa kuendelea kushuhudiwa katika maeneo kadhaa ikiwa ni pamoja na eneo la Ziwa Victoria, Rift Valley, nyanda za juu magharibi na mashariki mwa Rift Valley, eneo la Nairobi, nyanda za juu kusini mashariki, pwani na eneo la kaskazini. Huku miito ya mipango thabiti ya jiji ikiendelea kushinikizwa, wakazi wa maeneo haya sasa wanaitaka serikali kuweza kuingilia kati na kuwasaidia wale walioathirika na hata kuwaelekeza katika nyumba za bei nafuu za serikali. Sarafina Robi nikiripotia Darubini kutoka eneo la Mathare.